Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya watu ambao ni masupporters wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali ni H Baba. H Baba bwana amefunguka mapya baada ya kuonekana kwamba alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu, ambapo sababu mojawapo ambayo watu walikuwa wanadhani ni kwamba kuna watu walikuwa tulimuona H Baba akiwa yuko pamoja na wakina Dick Sound pamoja na Isa Azam ambao ni machawa wa Diamond Platnumz, na walikuwa wanazungumzia issue ya kumtoa H Baba kwa Harmonize, yani aache kumsupport Harmonize na aanze kumsupport Diamond Platnumz, na kwamba walikuwa wanadai kwamba Diamond itabidi afanye hivyo amzawadie H Baba gari na hapo ndipo atakuwa kama vile tayari amemnunua. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba H Baba amekuwa yuko kimya kwa muda mrefu, hatukumuona akiwa anamkandia Diamond Platnumz. Na moja kati ya sababu nyingine ambazo H Baba mwenyewe alifunguka ni kwamba alidai kwamba Mzee Abdullah ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz ndiye aliyemwambia kwamba aache kumkandia mwanae, yani aache kumsema vibaya mwanae Diamond Platnumz. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba H Baba bwana, ukiachana hizo tetesi za kusemekana kwamba kama vile ameanza kumhama Harmonize, lakini this time around ni kwamba H Baba bwana amekuja na story mpya. Moja kati ya story ambazo H Baba ndiye alikuwa kama vile mtu wa kwanza kabisa kuzizungumzia. Kama unakumbuka kipindi Country Boy anajitoa pale Konde Gang, mtu wa kwanza kabisa kuzizungumzia alikuwa ni supporter wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Juma Lokole. Sasa the same thing applies kuhusiana na tetesi za Rayvanny kujitoa pale Wasafi, kitu ambacho hata wenyewe mameneja wa Wasafi, namzungumzia Saidi Fella, yani Mkubwa Fella, Sallam SK pamoja na Babu Tale, wote wamekuwa wakikataa kwamba anayejitoa sio Rayvanny bali ni Hanstone. Lakini H Baba alishafunguka kwamba anayejitoa pale ni Rayvanny, yani Chui, kama yeye mwenyewe anavyojiita. Sasa kutokana na hiyo issue basi, H Baba bwana this time around amekuja na ujumbe mrefu kupitia video ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumzia kwamba hatimaye ni kwamba Rayvanny bwana ameshakamilisha kila kitu na sasa hivi inavyosemekana kwamba tayari ameshajitoa katika lebo hiyo ya Wasafi Classic Boys, Wasafi Classic Baby WCB ambayo iko chini ya uongozi wa Diamond Platnumz. Sasa hicho ndio kitu ambacho kimetokea ambapo watu wengi sana wamekuwa wakizungumza mambo yao tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation, lakini H Baba mwenyewe alifunguka haya hapa. Nataka kumsikilize hapa H Baba akiwa anazungumzia hili swala, kwa sababu yeye pia ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuzungumzia hizi habari kwamba Rayvanny anajitoa katika lebo hiyo ya WCB.
Echi baba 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 Echi baba. E bana Chuye. Hehe. Kwa heri baba. Kwa heri, tutaonana siku nyingine. Nasikia umemaliza jambo lako. Unasepa. Unasepa ama unasepeshwa. Kwa heri mzee baba, kila la heri. Kapambane sasa mzee baba. Uone mapambano yanavyokuwa. Ukiwa pale si unajua kila kitu kitonga. Sasa kapambane mzee baba, kila la heri kwenye mapambano yako. Vita ni vita mora. Kwa heri bwana Chui, si utaenda polini, si utaenda wapi, mimi sijui, ila nakutakia kila la heri mzee baba, kazi ziendelee, ila kupambana na sibu mjipange. Echi baba baba.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho amezungumza H Baba kuhusiana na hiyo situation nzima ya kwamba Rayvanny bwana anataka kujitoa, alikuwa anataka kujitoa kwa muda mrefu na hatimaye inasemekana kwamba ameshafanikisha swala hilo na yuko na tayari ameshajitoa. Sasa watu wamekuwa wakimsikilizia kwamba ni kweli au la. Kila mtu amekuwa akitulia na kumsikilizia kuona kwamba je, kweli Rayvanny atajitoa katika lebo hiyo ya WCB au hatojitoa. Kutokana na hilo basi hakuna na maneno yote ile muafaka ambayo yamejitokeza, lakini H Baba ndo amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamelizungumzia hilo swala. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiyo situation ambayo H Baba ameiweka wazi kwamba Rayvanny bwana ameshajitoa tayari na ameona kabisa kwamba sasa hivi sasa Rayvanny ajipange tena, ajipange kweli kweli, aone game jinsi ilivyokuwa ngumu, kwa sababu ni issue ambayo watu wengi sana wamekuwa wanaizungumzia, kwa sababu akidai kwamba Ukiwa pale WCB kila kitu unafanyiwa, yani ukiwa kama msanii katika lebo ya WCB basi obviously kila kitu pale bwana kinakuwa kinafanywa na management, lakini ukijitoa katika lebo ina maana kwamba wewe mwenyewe unatakiwa uanze kupambana kwa ajili ya kufanya ya kupush kazi zako na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lebo yako inakwenda. Na hii sio kitu, hiki sio kitu ambacho amekizungumza H Baba peke yake kuhusiana na issue ya kujitoa pale WCB kwa Rayvanny, lakini pia supporter mwingine wa Harmonize Konde Boy ambaye anafahamika kwa jina la Abu Kibanga, na yeye pia bwana amezungumza kitu kuhusiana na hiyo hiyo situation kwamba issue ya Rayvanny kujitoa pale katika lebo ya WCB inaweza ikamkosti, na watu wengi sana wamekuwa wakisikilizia, je, waone kwamba ataweza kutoa msanii, kwa sababu yeye mwenyewe Rayvanny tunafahamu kwamba ni kwamba ni ana msanii wake. Ni kwamba Rayvanny mwenyewe ana msanii wake na ana lebo yake inafahamika kwa jina la Next Level Music, na watu wamekuwa wakisikilizia kwamba je, ataweza kutoa msanii, kwa sababu akiwa pale tu chini ya WCB msanii wake bado hajajulikana vizuri kama ilivyokuwa inapaswa iwe. Je, akitoka katika lebo hiyo ataweza kumtoa msanii kama vile ambavyo Harmonize alivyotoa baadhi ya wasanii wake na sasa hivi wanafanya vizuri katika game hii hapa ya Bongo Flava.
Bana, ni kweli wanapendana bana.
So Abu Kibanga na yeye pia amezungumza kuhusiana na hiyo issue.
Kakaangu Hamisi H.
Ni kwamba Abu Kibanga naye pia amezungumzia hiyo issue akiwa amegusa hiyo mada ya kuhusu mtu mzima Rayvanny bwana kujitoa katika lebo hiyo
Oya Chidie.
katika lebo hiyo ya WCB. So situation bwana imekuwa ngumu kidogo, na maoni ya watu kuhusiana na kitu ambacho amezungumza H Baba bwana yamekuwa ni mengi. Nataka kusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimehusisha issue hiyo ambayo ameizungumza H Baba kwamba Rayvanny tayari ameshajitoa katika lebo ya WCB. Nataka kusomea hapa baadhi ya comment chap chap ili tupate kuona wadau wana maoni gani kuhusiana na hiyo situation. Japokuwa yeye mwenyewe H Baba alikuwa amefunga comment, lakini kuna page kibao zimepost hiyo video na kila mtu ameweka maoni yake. Kwa mfano, kuna mtu anakwenda kwa jina la Bele Zafi Official amesema kwamba bwana anaenda kupotea, hana lolote huyu paka, naambie tu huyu jamaa wakati yuko wachafu hakuna nyimbo hata moja aliyoitoa peke yake na ikahite. Nyimbo zote ni za kushirikishana ndio zimehiti na views wengi vile vile. Yani Harmonize tu. Hii issue ambayo huyu mtu ameizungumza hapa inawezekana kabisa ikawa na mashiko, kwa sababu ukiangalia Rayvanny bwana kwa mwaka huu hapa ametoa ngoma tatu. Katika ngoma tatu, ngoma mbili zimebuma ambazo amefanya yeye mwenyewe pamoja na nyingine amefanya na msanii chipukizi anayefahamika kwa jina la Abby Chams. Ngoma inakwenda kwa jina la Stay, lakini ngoma ya kwanza kabisa ya Rayvanny kufanya inafahamika kwa jina la Rara ambayo haikufanya vizuri. Stay pia hakufanya vizuri, lakini amefanya collab na Zuchu ndio imefanya vizuri. So huyu jamaa alicho comment hapa kinaweza ikawa kina mantiki, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update.